Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alqa'il thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman. Usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah ta'ala wa ta'atihi. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na wahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ndugu zangu Waislamu, hotuba yetu ya leo tutazungumzia maudhui inayosema ladhatul iman au ladha ya kuwa na imani. Na moja miongoni mwa maswali makubwa sana ambayo watu wanajiuliza mara nyingi na kuuliza, kwa nini hatuhisi ladha katika ibada zetu tunazozifanya? Kwa nini tunafanya ibada kama vile ni kitu cha mazoea? Unaingia ndani ya ibada na unatoka ndani ya ibada, lakini huhisi mabadiliko ya aina yoyote. Haya ni maswali ambayo wengi wetu tunajiuliza ndani ya nafsi zetu. Saa ingine unaweza ukasimama na mtu msikitini mnaswali, halafu ghafla ukamwona ndugu yako analia kwa kwikwi, machozi yanamtoka. Aya zinazosomwa ni zile zile ambazo wewe unazisikia na ibada ni ile ile, imesimama mstari mmoja, lakini huyu kuna kitu kimemwathiri, kuna kitu amekifikiria. Kile ambacho kimemwathiri huyu ndugu yako, wewe ukihisi, unahisi labda ni stress alizotoka nazo nyumbani, lakini kumbe kuna vitu vimemgusa, amesimama, anajihisi amesimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio maudhui yetu, ladha ya ibada. Kwa nini hatuhisi ladha katika ibada zetu? Na hii ndugu zangu Waislamu ndio ile ambayo huwa mara nyingi sana tunazungumza na tunaingia ndani ya mwezi wa Ramadhani, alhamdulillah, Waislamu tunaswali, msikiti inajaa, watu wanakuwa wakarimu, watu wanakuwa wema, watu wanaacha na maasi saa nyingine, lakini tukitoka ndani ya mwezi wa Ramadhani tumerudi kama tulivyokuwa mwanzo. Kwa maana nyingine, ile ladha ya ibada ndani ya mwezi wa Ramadhani haikukugusa na kukubadilisha. Hili ndugu zangu sio tatizo dogo. Kwa hiyo ni swali muhimu sana kwa Muislamu kujiuliza, halafu ujitafutie majibu wewe mwenyewe ndani ya nafsi yako. Je, unahisi ladha unapofanya ibada? Unaposhika Qur'an ukasoma, unahisi ladha? Hutaki mtu akutoe katika Qur'an ile, unahisi umeenda dunia nyingine. Unaposimama mbele ya Allah ukisema Allahu Akbar, je, unahisi tofauti? Yani uko sehemu nyingine kabisa, au unahisi tu kwamba unatimiza wajibu, umefunga sunna, umeleta adhkar, almuhim alibadat. Je, unahisi? Hilo ni swala muhimu ndugu zangu Waislamu, mimi na nyinyi tunatakiwa tujiulize. Ndugu zangu, kama jibu la maswali yetu ni kwamba hatuhisi ladha, hatuhisi kitu, ile za wajibu wangu nimemaliza, hatuhisi. Kama jibu ni hilo, na wengi wetu jibu letu ndio hilo, basi tujifahamu kwamba sisi ni wagonjwa, tuna upungufu wa kinga mwilini, lakini ugonjwa huo uko ndani ya nyoyo zetu na lazima tutibu ugonjwa huo. Kwa kawaida Mtu anapokuwa mgonjwa anapoteza ladha ya chakula, haisi ladha ya chakula, lakini anakula. Wanamlazimisha ndugu zake, kila ndo atapata afya. Yeye hataki. Saa ingine ni chakula kizuri, kimepikwa vizuri, kama ni mchemsho mzuri, sawa, yani wale unavutia yani kwa mtu yote ambaye yuko pale, lakini yeye ile harufu anasikia kichefuchefu, ulimi wake umekuwa wa uchungu, mpaka kijiko kimoja cha uji mzuri kabisa umepikwa na pilipili manga, yeye anahisi anataka kutapika. Tatizo liko wapi? Lipo kwenye chakula kile au lipo ndani ya mwili wa huyu? Lipo ndani ya mwili wake. Kwa nini? Kwa sababu mgonjwa, haisi ladha. Hali kadhalika tunapokuwa tunafanya ibada zetu lakini hatuhisi hizo ladha, basi ujue moyo wako umeshaathirika na geji ya imani imeshuka. Hicho ni kiashiria, ndugu yangu Muislamu. Ni vigumu sana, vigumu sana kwa mwanadamu mwenyewe kuwa na vipimo kama alivyokuwa na kipimo cha sukari, kipimo cha presha, sio kipimo cha nini, ukasema nataka niwe na kipimo cha imani, naweka mkono au napigwa sindano natolewa, alafu na imani yako imeshuka. Ni vigumu sana. Kipimo cha imani unakifahamu wewe mwenyewe katika maisha, pale ambapo unahisi uko mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala, pale ambapo unahisi hata zile ibada unazozifanya hazikuathiri katika tabia zako. Hicho ni kipimo. Unahitaji kuwa na blood pressure au nini, kipimo cha pressure. Unahitaji wewe mwenyewe tu uwe mkweli na nafsi yako, na utatambua kwamba mimi huku ninapokwenda sipo. Na shetani katika swala kama hili anakuchukua taratibu, hataki ushtuke, taratibu, yaani unaacha kidogo kidogo uhisi. Sababu akikushtuka ghafla utashtuka, lakini anakuchukua unaacha hichi, unaacha hichi, unaacha hichi. Mmoja wapo ni katika kutopata ladha ya ibada, akakufanya ufanye kama mazoea. Hiyo ni moja katika dalili ambazo sio nzuri. Katika hadithi ya Abdullah ibn Amr, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, innal imana la yakhlaqu fi jawfi ahadikum kama yakhlaqu thawb, hakika imani huchakaa ndani ya mmoja wenu, imani huchakaa ndani ya mwili wa mmoja wenu kama ambavyo nguo inachakaa, unapoivaa muda mrefu inachakaa. Fasalullaha an yujaddida al-imana fi qulubikum, basi muombeni Allah subhanahu wa ta'ala afanye tajdidi ya imani katika nyoyo zenu. Hii dua muhimu sana ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala aiongeze imani yako, aijaddid imani yako, kwa sababu kila siku inapigwa vita na shetani katika njia nyingi tofauti ili kukufanya imani yako ishuke, upate maradhi ambayo ibada yoyote utakayoifanya hutohisi ladha. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufahamisha katika hadithi ya Anas ibn Malik, hadithi muhimu, anasema thalathun man kunna fi, aina ya mambo matatu mtu akiwa nayo ndani ya nafsi yake, wajada halawata al-iman, atapata utamu na ladha ya imani. Ya kwanza, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahuma, awe Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanaopendeza zaidi katika maisha yake kuliko yoyote mwingine. Ukiwa na sifa hii kwamba anayependeza zaidi ni Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yanayoamrishwa na Mwenyezi Mungu ndio unayatanguliza kuliko maamrisho yote mengine, yaliyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwako wewe ni muhimu kuliko mafundisho yote mengine, hata ya wazazi wako wawili. Hapa utapata halawatul iman. Lakini ikiwa mapenzi ya vitu na watu waliopo duniani ni makubwa zaidi ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, wewe ni una matatizo, una maradhi, na hata siku moja hutohisi ladha ya imani, hata siku moja, kwa sababu Mwenyezi Mungu na mtume wameweka daraja za nyuma. Kama Muislamu, Allah anachukua daraja ya kwanza. Ukisikia Allah akasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundisha, hapo hakuna mjadala. Usitangulize mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake kitu chochote. Wa yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, na mtu kumpenda mwenzake lakini hampendi isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hampendi kwa ajili ya maslahi ya dunia, hampendi kwa sababu ya cheo chake, hampendi kwa sababu ya umaarufu wake, hampendi kwa sababu atamsaidia. Yani anampenda kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Anamuona huyu mtu ni mtu wa kheri, mimi nampenda kwa sababu ya kheri zake. Ni mtu yuko karibu na Mwenyezi Mungu, mimi nampenda kwa sababu yuko karibu na Mwenyezi Mungu. Ni mtu anayenipa nasaha, mimi nampenda kwa sababu ananipa nasaha. Ni mtu mkweli, mimi nampenda kwa sababu ni mkweli. Yani humpendi kwa sababu yote nyingine ya kidunia. Huu ni mtihani kwa dunia tulionayo sasa hivi. Mapenzi na mahusiano ya watu yanajengwa na vitu vya kidunia, Hayajengwi na masala yanayohusu imani na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukiwa na sifa hii, ile halawa imani utaipata. Wa an yakraha an yauda fil kufri kama yakraha an yulqa fi nar, na awe anachukia kuingia katika ukafiri kama vile ambavyo anachukia kuingizwa katika moto wa jahannam. Ndugu zangu Waislamu, hizi sifa tatu ambazo amezitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maudhui pana, lakini mimi nitazungumzia mambo machache ambayo yatakurubisha maana ya mada yetu ya leo, ladhat al-iman au ladhat al-ibadat, mtu kuwa na ladha ya iman na akahisi ladha katika ibada mbalimbali. Nitoe mfano mmoja. Kuna sehemu mtu mmoja ametoa ardhi ya msikiti, niseme Dodoma, iko sehemu nzuri kabisa, kama ni kuuza ploti ile moja sio chini ya milioni 30 kama kiwanja tu. Huyu bwana amesikia sisi tunataka tujenge msikiti mwaka juzi kama sikosei, akatutafuta kwenda kutuonyesha lile eneo. Sisi wenyewe hatukuamini, tukasema ah, subhanallah, shekhe, hakika yani manake ni eneo limezungukwa na nyumba, tena nyumba za kifahari, alafu liko katika eneo la kibiashara, kila kitu. Huyu bwana si kama mtu labda tajiri sana mwenye Muislamu wa kawaida, lakini wakati anakabidhi zile document ilibidi sisi tumbembeleze. Yani alikuwa anazikabidhi huku analia kwamba ametua mzigo mzito. Alikuwa na ardhi na ploti zisizopungua 9, lakini ndani ya nafsi yake alikuwa anasema nataka ampe Mwenyezi Mungu kitu kilichokuwa kizuri kuliko vyote katika ploti zile. Kwa hiyo akasema katika hizi ploti zote chagueni, alafu nibakizieni zitakazobaki, zile ambazo mnaziona nzuri chagueni nyinyi. Baada ya sisi kuchagua, huyu bwana akaanza kulia. Tuliokuwa nao wengi wakashangaa, mtu anatoa ardhi yake anatupa bure, halafu yeye mwenyewe analia. Kuulizwa akasema bwana, subhanallah, mimi nilikuwa naumia sana ndani ya nafsi yangu kwamba ardhi zote hizi ninazo, naanza kuziuza, watu wanachagua hivi, Mwenyezi Mungu atachagua ardhi gani hapa? Nyinyi mlichochagua ndicho Allah alichofanya nini, alichochagua. Sasa hivi najihisi ladha, najihisi na furaha, najihisi niko huru, kwa maana nini ya kufanya vitu vingine. Sio shekhe, sio alimu mkubwa, lakini ni mtu alimpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake zaidi, kiasi cha kwamba anatoa ile ardhi huku analia na anaomba haraka sana tuanze kuifanyia kazi na mabadiliko ile ardhi. Huu ni mfano mdogo unaonyesha ladhatul iman, watu wanapokuwa na ladha na kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tufanye nini sasa ili tumpende Mwenyezi Mungu kuliko kila kitu? Cha kwanza ni lazima umuelewe Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kumpenda kama mwanadamu mwenzako usiyemfahamu. Hata kitu huwezi kukipenda kitu usichokijua. Ili tuweze kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, ni lazima tumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala, huyu tunayempenda. Na hapa ndo kuna tatizo kubwa, wengi hatumuelewi Mwenyezi Mungu. Na kumuelewa Mwenyezi Mungu hakuhitaji wewe uende madrasa ukasome uwe shekhe, inahitaji kujitambua wewe kama Muislamu na kuhudhurisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza, hakuna Muislamu anayekataa kwamba neema zote tulizonazo zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna anayekataa, ni kafir. Maadamu wewe ni Muislamu, hii ni moja katika nguzo za imani yako, kwamba vyote ulivyo navyo katika neema havitoki kwa mwingine isipokuwa vinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hudhurisha maana hiyo. Hii huhitaji kwenda madrasa kusoma, unahitaji kuwa tu Muislamu unajitambua ukafikiria na ukahudhurisha maana hiyo kwamba vyote nilivyo navyo ni vya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema wama bikum min ni'matin fa min Allah, neema yote mlionayo inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Uhai wako kutoka kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Afya ulionayo sasa hivi, unatembea kwa miguu, unafanya shughuli zako, au uko hospitali, uko hapa, afya hiyo inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Imani ulionayo, watoto ulionao, mali unazomiliki, akili ambayo Allah subhanahu wa ta'ala, vyote ni vya Mwenyezi Mungu. Ukihudhurisha maana hiyo, ndio utamtambua Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na mkisema mkae muhesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala hamwezi kuzifikia.
Inna Allaha laghafurun rahim. Kwa sababu hiyo basi Mwenyezi Mungu ni mwingi wa maghfira, mwingi wa rehema. Hatuwezi kutambua neema zote za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutambue zile ambazo tunaishi nazo kila siku. Uwe unahudhurisha kwamba hizi neema ni za Mwenyezi Mungu, nipo hapa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Hiyo peke yake itakufanya umtambue Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili ambalo litatusaidia kuweza kupandisha imani zetu na kupata ladha ya ibada katika kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba sisi tunamhitajia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hatuhitaji sisi. Hatuswali ili Mwenyezi Mungu apate faida. Hatufungi kwa sababu tunamzidishia kitu Mwenyezi Mungu. Yote tunayoyafanya ni kwa ajili yetu sisi. Sisi ni muhtajun, tunamhitaji Allah Subhanahu wa Ta'ala katika yote. Mwenyezi Mungu anasema in takfuru antum wa man fil ardi jami'an, hata kama mtakufuru nyinyi na wote walioko ardhini, fa inna Allaha laghaniyun hamid, basi Mwenyezi Mungu ni mkwasi na ndiyo mwenye kustahili kushukuriwa. Aya nyingine inasema ya ayuha nas antumul fuqara'u ila Allah, enyi watu nyinyi ni mafakiri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahu huwal ghaniyyul hamid, Mwenyezi Mungu ndiyo mkwasi mwenye kushukuriwa. Sisi ni mafakiri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukihudhurisha maana hiyo kwamba ana fakirun, mimi ni fakiri, sina ninachokimiliki, ni hoe hahe, bila Mwenyezi Mungu mimi si lolote, utajua jinsi ya kumtegemea Mwenyezi Mungu. Ukisimama kuswali utajua uko mbele ya Al-Ghani, mkwasi mwenye kushukuriwa. Utamlilia shida zako kwa sababu wewe unamhitaji. Ukielewa sifa hiyo tu utakuwa na khushuyu katika ibada. Hata ukinyanyua mikono kuomba utainyanyua kweli kwa dhati na kumuomba na kumlilia Mwenyezi Mungu, kwa sababu unajua mimi similiki chochote, mimi fakiri, anayemiliki ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukihudhurisha maana hiyo, ibada zako, adhkari zako, swala zako, dua zako zitakuwa na unyenyekevu, kwa sababu utakuwa uko mbele ya mkwasi na unajua kumuomba kwa kumbembeleza. Lakini usipohudhurisha maana, shetani akakuchezea, utanyanyua tu mikono, utazungumza maneno uliyofundishwa, uliyozoea, adhkari zitapita, wala hujaathirika na kitu chochote, kitu ambacho dalili kwamba wewe una maradhi katika nafsi yako. Jambo la tatu ambalo litatusaidia katika kupata ladha katika ibada zetu ni kuelewa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anayestiri aibu zetu. Hakuna mwanadamu asiyekuwa na aibu. Sisi wote hapa ni fedheha, na lau Allah Subhanahu wa Ta'ala angetufungulia kuanzia mimi mzungumzaji mpaka wote mliokaa hapa msikitini, kila mtu jalada lake la fedheha katika skrini hapo mbele, tungekimbiana huko ndani. Lakini Allahu huwa asitir, Mwenyezi Mungu ni mwenye kustiri. Ukiwa katika swala yako, katika Qur'an unasoma, katika adhkar, ukakumbuka madhambi na makosa ambayo umeyafanya na watu hawayafahamu, na lau watu wangeyafahamu usingekuwa katika status ulionayo sasa hivi, usingekuwa katika nafasi uliokuwa nayo, ungeonekana mtu wa hovyo kabisa, hakuna mtu angekuangalia. Ukakumbuka kwamba Allah amenistiri kwa sababu ananipa fursa nyingine. Kwa hiyo unapokaa unaswali ukakumbuka madhaifu yako, alafu ukamuona mbele Mwenyezi Mungu aliyokusitiri anakuangalia, utaswali kwa khushu, ndugu yangu, hutotamani kuondoka kwenye sijida. Kwa sababu gani? Unamuomba Mwenyezi Mungu aendelee kukusitiri, kwamba mimi ni dhaifu ya Allah, stiri. Sasa hii inakusaidia kupata ladha ya ibada, kwa sababu unafahamu unayemwabudu sifa zake zikoje. Ladha ya ibada itakuwepo. Unapochukua Qur'an ukaisoma, saa ingine hata kama hujui maana yake sana, lakini ukasema tu haya ni maneno ya Mola wangu, kweli siyaelewi sana, lakini ameniamrisha niyasome, na Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye huruma, ndiyo mwenye stara, ndiyo mwenye kunistiri, ndiyo anayemiliki kila kitu, najipendekeza kwake. Kujipendekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ibada. Kujipendekeza kwa wanadamu wenzako kwa ajili ya dunia inaweza kuwa shirki, lakini kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu ni ibada. Jipendekeze, jilize, hata kama unasoma Qur'an haikuathiri, vuta machozi yako tu, sawa, lia tu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni dalili ya kuonyesha kwamba unajipendekeza kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibn Uyayna anasema katika hii sitara, lau kana lidhunubu rihin ma jalasa ilayya ahadun qat, kama madhambi yangekuwa na harufu hakuna mtu angekaa na mimi. Huyu ni mmoja katika masalafu waja wema waliotangulia na ni mmoja katika wacha Mungu, lakini anazungumza maneno ya kwamba madhambi yangekuwa yanatoa harufu hakuna mtu angekaa na mimi. Kwa maana nyingine ni sababu stara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ipo kwake. Jambo la nne ambalo linatusaidia katika kupata ladha ya ibada ni kuelewa kwamba Mwenyezi Mungu ni Rahim, na tunasoma kila siku mara 17, Ar-Rahmanur Rahim, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu, Ar-Rahim. Kuhudhurisha hii maana ya rehma kwetu sisi. Sisi kila siku tunampandishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maasia, lakini Mwenyezi Mungu anatuteremshia neema na baraka na khairi na riziki. Ukihudhurisha maana hiyo peke yako utaona aibu. Hata unapokuwa unaswali utaona aibu kwamba nimesimama mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini ana abdun dhaifun muqassir, mimi ni mja dhaifu mwenye mapungufu mengi. Kwa hiyo utajaribu pale usipoteze ule muda wa kuzungumza na Mwenyezi Mungu katika vitu vingine isipokuwa kujipendekeza zaidi na kuelewa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa rehema. Mfano aliotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapenda kuutoa mara nyingi wa rahma, ni siku moja ya maaraka kati ya Waislamu na mushrikin, vita na vita wanaoathirika ni kina mama na watoto. Mama mmoja amepoteza mtoto wake mchanga alikuwa akimnyonyesha kwa vita, hajulikani ni mu'mina au mushrika, haifahamiki. Lakini tukio lile linatokea, Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wamesimama katika eneo kidogo liko juu. Mtume akataka kuwafundisha waja wake moja katika sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akawauliza akisema, atarauna tilka almar'a, mnamuona yule mwanamke anayekimbia kimbia kule? Sahaba wote wakageukia wakaanza kumwangalia yule mwanamke. Mwanamke amekuwa kama kichaa, ananyang'anya watoto wa watu, anawaangalia sio kwake, anamrudisha, anakuja ananyang'anya, anachukua, anazunguka katika uwanja wa vita, haogopi kufa, haogopi mishale wala mikuki. Lakini baadaye akaja akampata mtoto wake karibu na alipokuwa amesimama Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Akamshika, akamwangalia, ndio yeye, katoa titi lake, kaanza kumnyonyesha, anaweka huko, anaweka huko, anaweka huko, anambusu. Akauliza swali la pili, atarauna hadhihi tarihatan waladaha fi nar, hivi mnadhania kwamba huyu mama huyu kwa sifa hii mlioiona anaweza akamtupa mtoto wake katika moto? Qulna la wallahi. Masahaba akasema hiyo haiwezekani, tunaapa kwa Mwenyezi Mungu. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Allahu arhamu biibadihi min almar'ati biwaladiha. Sasa Mwenyezi Mungu ana huruma kwa waja wake kuliko huyu mama kwa mtoto wake. Ni fundisho live analitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa masahaba na kwetu sisi, kuonyesha huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi ni kubwa kuliko ya mama kwa mtoto. Sisi tuna nini tusihitaji rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala? Madhambi tunayoyafanya, dhulma tunazozifanya, makosa tunayoyafanya kwa ndimi zetu, kwa macho yetu, kwa maisha yetu, kwa biashara zetu, mingi tu. Lakini rehma ya Mwenyezi Mungu ni pana. Sasa unapokuwa uko katika ibada ukahudhurisha maana hiyo ya rahma, lazima utampenda Allah subhanahu wa ta'ala, lazima utaathirika. Wewe mwenyewe unaposwali Ar-Rahmanir Rahim, unafunga swala Ar-Rahmanir Rahim, ile aya isipite tu ukaelewa maana ya rahma katika maisha yako yote na ukahudhurisha rehma ya ambayo Mwenyezi Mungu ameifanya kupitia kwako, katika maradhi yako, katika maradhi ya mke wako, katika maradhi ya familia yako, katika shida ulizokuwa nazo Mwenyezi Mungu akakuondosha. Rehema zile ukazihudhurisha, wallahi hutotamani kurukuu. Kwa nini? Kwa sababu filamu inayokuja pale unamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaona maisha yako katika rehma, katika sifa moja tu ya rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hizi ni sifa hazihitaji sana kwenda usome sana, inahitaji sana kuwa mkweli na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa mkweli na nafsi yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi wote tunajitambua, tunajifahamu na tunafahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye ametuumba. Tano, kujikinga na maasi kadri ya uwezo wako. Fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu kadri ya uwezo wenu. Hatuwezi kuwa malaika, tunakosea, lakini ukosee ile inaitwa kibinadamu, sio ukosee kwa ubishi, kwa makusudi, na hapana. Kujikinga kadri ya uwezo na maasi, hususan ndugu zangu Waislamu, maasi ya siri. Imam Ibn al-Qayyim anasema, famimma yanbaghi an ya'lam al-'abd anna adh-dhunub wal ma'asi tadurrun wala budd wa anna dararuha fil qalbi ka darari sumumu fil abdan. Tuelewe kwamba haya maasi yanadhuru, yanamdhuru mja na madhara yake yapo katika moyo zaidi, kama ambavyo sumu inavyoathiri mwili. Kwa kila sumu unaathirika, unapelekwa hospitali, flash na nini na drip na vitu vingine. Maasi nayo hivyo hivyo yanakuwa yana sumu, lakini yanaingia katika moyo. Utaflash na nini? Sumu za maasi. Na kuelewa hizi sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa sifa hizo za madhambi unatakiwa ujiepushe nayo ni madhambi ya siri.
Madhambi ya siri, wanachuoni wanasema miongoni mwa madhambi ambayo Allah anayachukia zaidi. Tuseme kwamba madhambi ya dhahiri anayapenda, la, kuna hadithi zinakaripia mtu ambaye ni almujahir bil maasi, zipo. Lakini maradhi ya madhambi ya siri, ubaya wake, hayo madhara naye yanakupata kwa njia za siri siri hivyo hivyo. Mojawapo, unaepushiwa ladha ya ibada na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jingine, Mwenyezi Mungu anakuweka mbali na yeye, hakukumbushi katika mambo ya kumtambua yeye. Anaweza asikupe maradhi, sifikirie uko katika neema. Mwenyezi Mungu anakupenda sana, kumbe inawezekana ni aina fulani ya adhabu ambayo unapewa. Hakuamshi alfajiri kuswali. Zote hizi ni adhabu, lakini zinakuwa za siri kwa sababu ya madhambi ya siri. Na ubaya wake zaidi inakuja kuporomosha amali zako siku ya Kiyama, zote ulizozifanya inaporomoshwa. Hii kwa mujibu wa hadithi vile vile ya Thauban radhiallahu anhu, anasema alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la alamanna aqwaman min ummati yatuna yawma alqiyama bihasanati mithli jibali tuhama baydha, na wajua katika waja wangu watu watakaokuja siku ya Kiyama na mema waliyofanya mfano wa mlima, fayajaluha Allahu azza wa jalla habaan manthura, kisha Mwenyezi Mungu anageuza mema yote waliyofanya yanakuwa ni vumbi tu. Qala Thauban, ya Rasulullah, sifhum lana, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, tuelezee hawa watu, maana ametishika, tuelezee hawa watu. Jilhum lana alla nakuna minhum, tuelezee sifa zao ili tusiwe kama watu hao. Qala amma innahum ikhwanukum wa min jildatikum, hawa ni ndugu zenu kama nyinyi yani. Ya'khudhuna min al-layli kama ta'khudhun, wanasimama visimamo vya usiku kuswali kama ambavyo nyinyi mnaswali. Walakinnahum aqwamun, lakini kasoro yao hawa ni watu ambao idha khalau bimaharimillahi intahakuha, wakibaki peke yao na mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha kwao ni halali, kwa sababu pale wanahisi Mungu hayupo. Wewe ukiwa na simu yako mkononi, chumbani kwako, wapi, Mwenyezi Mungu yuko pale? Kwa watu wa aina hii hayupo. Kwa hiyo ataangalia anachotaka kuangalia, atasema anachotaka kusema, kwa sababu hakuna mtu anayemuona. Hatambui kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuona. Na hapa ni kumdhihaki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni moja katika sifa mbaya ambayo inaporomosha amali. Kwa hiyo ili tuweze kupata ladha ya ibada, tuanze kujichunga na maasi ya siri. Ukiweza kujichunga na maasi ya siri, ndugu yangu Muislamu, ya dhahiri utakuwa ni rahisi kwako. Tangu hapo wewe unaogopa watu, sawa, huwezi kufanya. Kwa hiyo ukiweza kujichunga na maasi ya siri ambayo uko peke yako, hakuna anayekuona, lakini ukasema hapana, Allah yupo, uelewe kabisa uko katika sifa njema, uelewe kabisa ladha ya ibada utaipata. Lakini ukiwa peke yako, wewe vitu vyote ni halali ambavyo unawakataza watu wengine, lakini peke yako, maana uko chumbani peke yako, uko katika mji ambao watu hawakujui, peke yako haina maana peke yako tu, yani sehemu ambayo wanaokufahamu hawatapata ushahidi dhidi yako katika yale unayofanya. Maana nyingine ni kwamba Mwenyezi Mungu katika maisha yako hakuoni, sifatul muraqaba imeondoka. Hii ni moja katika maasi ambayo yanasaidia kukufanya ukose ibada. Badala yake, ndugu zangu Waislamu, tufanye ibada za siri. Funga watu wasifahamu. Hata unafunga Jumatatu na Alhamis, saa nyingine unafika sehemu unakaribishwa maji, swai swai, hujafanya makosa kweli, umesema haki. Ulikuwa na haja ya kusema hicho kitu, ulikuwa chukua yote maji weke pembeni, uondoke nayo, utaenda kufuturu. Labda ukazaniwe sana, ndio sana nimefunga shekhe, tena siri siri. Okay. Lakini mtu inakuwa kuzungumza ile. Kwa ibada za siri zinakukurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na zinakuepusha na hizi maasi ya siri vile vile. Kwa hiyo tujitahidi ibada za siri, tufunge, tusiwaambie watu. Mmoja katika waja wema waliotangulia alifunga miaka 40, mke wake hajui. Subhanallah. Kila akipelekewa chakula dukani ambeleta, anaweka chini ya meza. Anaweza kumwambia mke wake, leo nafunga, tayarisha uji, pilipili manga, kambi. Sawa, akamletea vitu vizuri. Nikimwambia hata mke wangu atawahadithia marafiki zake, mume wangu anafunga kweli sunna. Of course ni daraja ya juu ambayo mimi na wewe hatuwezi kuifikia, lakini amefunga miaka yote mpaka anakuja kugundulika baadaye kwamba alikuwa akifunga katika zile siku za masiku matatu, Jumatatu na Alhamis. Nachohimiza hapa ndugu zangu, tuwe na ibada ya siri, tuwe na sadaka za siri. Zingine za dhahira hakuna, lakini wewe kuwa na sadaka yako au na jambo lako unalolifanya ambalo hakuna anayefahamu ibada hiyo zaidi yako wewe na Mwenyezi Mungu. Hata mtu wako wa karibu vipi afahamu? Unajiwekea guarantee ndugu yangu kwamba hii nimeifanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibada ya siri. Tukianza kujizoesha hivyo, itatuepusha na haya maasi ya siri ambayo nayo yanatuathiri katika ibada zetu.
Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bidhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.